Lingine ya alahbabu fillah, moja kwenye jambo linalochangia kuharibika ndoa nyingi ni alghadabu, ni hasira. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alghadabu min ash-shaytan, hizi hasira zatokana kwa shetani. Tuzitahadhari sana, shetani ndio yataka kutuharibia zile ndoa. Hana radhi kwamba muwe kwenye ndoa, radhi yake ni nyinyi ile ndoa ivundike, wewe uzini, mama azini, watoto waende waharibike, ni radhi ya shetani. Lakini tuvumiliane hizi hasira. Tutakuja kueleza alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam namna ya kudili na hizi hasira, lakini utapata matatizo mengi, ndoa nyingi zimevunjika kwa ajili ya hasira, hukuweza kuzuia zile hasira zako. Ndio moja akaenda akamwambia, angalia wanaume hawa wawili walidili moja kisawa sawa na zile hasira zake, akazimiliki vizuri, mambo yake yakaenda vizuri, na huyu akaonyesha kwamba hasira ni, akaharibikiwa na mambo. Mke wake anamwambia, kama wewe ni mume kweli, nipe talaka yangu sahihi, nimekuacha. Akamwambia, ilikuwa hasira ziko juu, moto wa shetani, na yeye akaongeza petroli pale, ikawa imechomeka zaidi. Kama ni mume kweli, niongeze na ya pili sasa, si umejionyesha wewe waweza kuniacha? Akamwambia na ya pili nimekupa. Basi si afadhali umalize, si umejionyesha mume wako, niwache nipe na ya tatu. Akampa zote tatu. Wakilala asubuhi, akiamka yuamkimbilia shekhe hunu, amkimbilia yule shekhe, lakini nilikuwa nimekasirika, alinishtush sana, sasa nimemwacha zote tatu, mtanifanyia mpango gani nirudi? Ghadab mwingine, lakini kumiliki zile hasira na shida kama hiyo angeweza. Mwanamke amemchokora kabisa, akamwambia kama ni mwanamume kweli nipe talaka zangu, mwachilia tufanye subra. Kama ni mwanamume kweli nipe sasa hivi talaka zangu. Siku moja akaenda akaandika barua, mimi fulani fulani, wewe mke wangu, fadhila ulionifanyia, watoto ulionizalia, ihsani unazonifanyisha, unazonifanyia, unavyonifulia, kunisafishia na yote, mimi natamani mpaka peponi wewe ni mke wangu, sikuachi duniani na akhera. Akaichukua akaifunga funga ile barua, funga vizuri, akaiandika jina la Mungu, akamwambia wewe kama ni mwanamume kweli nipe talaka zangu. Akamwambia wewe umenishinda, chukua hii hapa, nenda nenda. Akaenda nyumbani, akaenda kwa babake, yuanza kulia, matatizo, shida, iwalia, mimi amenifukuza, ameniwacha hivi na hivi. Basi akaanza kumpigia simu, ni hivyo wanawake, niwache niwache, kesho utasikia yualia, ataka kurudi. Akamwambia na basi, wallahi imetubia, mwanzo nakuuliza umeniweka talaka ngapi? Ni moja ama tatu? Tupate kurudi, ikiwa ni moja mbili tupate kurudi. Akaambia nakuomba wallahi, basi mimi kila kitu. Akamwambia mimi kukuregelea ni sharti moja, ile barua nilokupa umeisoma? Sema bado sijaisoma. Uibebe vile vile, njoo nayo mbele yangu, utaifungua mbele yangu, mimi nitakuregelea. Akija na ile barua kufungua, wallahi wewe mke wangu, ninavyokupenda, unavyolilelea watoto wangu, unavyonisafishia, mimi sikuachi duniani na akhera. Wewe kumbe hata kuniacha wewe, wallahi wewe mwanamume kweli. Sasa ghadhab zile zile, akawa amemwandikia tu barua, nenda wewe, mimi sijakuacha kabisa, nenda nenda. Akaenda kulia, akarudi, kumbe wallahi mume wangu yanipenda kweli. Sasa ya ahbabu fillah, alghadab ni hatari sana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha namna gani kudili na hizo ghadab.